Angalia na kila mtu saizi wakati huu ana complain, anasema kwamba hahali ana mawazo mengi. Kuna wengi ambao hata wazazi wanakaa wakipanic, ukisikia sauti firimbi ikipigwa mahali una hofu, haujui ni upande upi umeshinda. So unaangalia katika masala ya afya ya kiakili, kuna ugonjwa ambao inaitwa anxiety, na anxiety huwa ni hofu. Mara nyingi kwa shughuli zetu za kila siku huwa tuna hofu, especially wakati huu tuna hofu wa nani atakuwa rais wetu wa huu Jamhuri ya Kenya.
Naam.
Lakini ukiangalia hii mental illness, ugonjwa wa kiakili ambao unaletwa na anxiety, ni ile hofu ambayo imekithiri kabisa mpaka imeanza kuathiri jinsi ambavyo unafikiria, jinsi ambavyo unahisi, jinsi ambavyo hata una behave. So ukipata ya kwamba wewe kama mwananchi uko na hofu, ni sawa kuwa na hofu, lakini hofu inapokithiri to the extent hauli, una mawazo mengi, unashtuka shtuka ovyo, inamaanisha kwamba usipozingatia masala ya afya yako ya kiakili uta end up kuwa na huu ugonjwa wa akili ambao inaitwa anxiety, now the real mental illness. Na saizi ukiangalia pia si wakati mzuri wa kukua na ugonjwa kwa sababu kama tumeangalia katika taarifa, vitu nyingi haziendi kama kawaida, biashara zimefungwa, hospitali zimefungwa, so na hizi vitu pia zinachangia kwa kuathiri afya yetu ya kiakili.
Naam. Labda mambo ambayo mtu